Hujambo popote ulipo, natumai mtazamaji siku yako imeisha vyema. Karibu katika kituo hiki, na ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kufinya subscription button ili uweze kujiunga na familia hii. Mtazamaji, kipindi cha siasa pale ambapo utaona viongozi
Washa Mai Mahiu kwenda mpaka Nakuru na Mau Summit. Wachana na hiyo. Ni fire si fire. Sasa ukinipatia mwavuli na wananchi nao, kama mwananchi ananyeshewa, si hata sisi tunyeshewe? Ama mnasemaje jameni?
Wakiingia kwako hadi kukusaidia kuosha vyombo, kufua nguo, kulisha ng'ombe na hata kukusaidia katika kazi za ukulima. Hatimaye muda huo umefika. Tunajua vizuri baada ya uchaguzi, kipindi ambacho ni kifupi tu baada ya uchaguzi, ikiwa ni miaka 2 baada ya kuwachagua viongozi wao, hupotea kabisa. Hata kumpigia simu mtazamaji hawezi akaipokea. Lakini punde tu tunapoelekea wakati wa uchaguzi, viongozi sasa huwa marafiki wetu wa ndani. Anataka kujua kwamba uliamka salama, anataka kufahamu ni shida gani unayo, akuja akakusaidia na kupiga picha ili kuonekana kwamba wao wako pamoja na sisi. Hiyo ndiyo nia ya viongozi punde tu tunapoelekea wakati wa uchaguzi. Viongozi hutufika karibu zaidi. Yeye ndiye rafiki ya kufaaye sasa muda tu tunapoelekea uongozi. Mtazamaji, tumeona viongozi ambao wamekuwa wakifanya mambo ambayo sasa ni kutaka kushinda trust ya mwananchi. They go to an extent that you believe they are with us. Na hiyo ndiyo sababu hutuchanganya hadi sisi wananchi tunawachagua viongozi ambao hawafai, kwa sababu tunahisi kwamba sasa, kwa sababu kiongozi sasa ameketi sisi chini nasi, ameingia kwangu jumbani, akajua pale ambapo nalala, huyu kiongozi yuko pamoja nami. Hayo ndio makosa sisi kama wananchi hufanya wakati haswa tunapoelekea uchaguzi. Siku ya leo, naibu wa rais wa nchi Rigathi, sijui mbona jina la Rigathi liko kichwani mwangu, Kithure Kindiki, akiwa katika maeneo ya Nakuru, alikuwa akihutubia wananchi na ghafla bin fu kukaanza kunyesha. Na vile ambavyo tumezoea, hata kukiwa na jua, bodyguards huja na mwavuli kisha wanaendelea kuwahutubia wananchi ambao wanapigwa na jua. Lakini kwa leo ilikuwa ni tofauti. Punde tu alipoiona mvua imeingia, bodyguard akachukua mwavuli wake kama kawaida, amkinge tajiri wake kisha asije akanyeshewa. Lakini nilishtuka baada ya kuona kwamba Kindiki anasema pana, usilete mwavuli kunikinga, wacha ninyeshewe kama wananchi, kwa sababu hata wao wananyeshewa kunisikiza. Kisha baadaye akasema kwamba nitaacha kitu kwa Susan Kihika kuhakikisha kwamba hata baada ya kunyeshewa mumerudi nyumbani na kitu mfukoni. Mtazamaji, si hawa viongozi kwamba wanatupenda. Hawa viongozi wanafanya hilo kwa sababu they want to win us. They want to take our trust for the oncoming elections. Ndipo wale ambapo utakuwa ukipiga kura unakumbuka kwamba kuna wakati ambapo Kindiki alinyeshewa kwa sababu nilikuwa namsikiza, kisha baadaye akanipa sukari ya kurudi nayo nyumbani. Huku ukisahau kwamba mtazamaji alikuwa na muda kuhakikisha kwamba ametatua matatizo ambayo wanatupa ahadi sasa hivi kwamba watayatekeleza tukiwapa uchaguzi wa mwaka ujao. Hatujaliona hili tu kwa Kindiki, tumeona hili kwa viongozi wengine pia. Viongozi ambao mtazamaji wamekuwa wakifika wananchi karibu. Saisi tumeona viongozi ambao wanafanya mambo ambayo hawangeyafanya. Huu ni ule wakati ambapo kiongozi anahakikisha kwamba umekula hujalala njaa. Akisikia hili wanakimbia pale kuhakikisha kwamba wamefanya mambo kuwafurahisha wananchi ili kuwashawishi muwape mkono na uwachague kwa uongozi ujao. Wananchi tusisahau, hawa ni wale viongozi ambao tulikuwa tunawalilia watusaidie kwa miaka miwili iliyopita. Viongozi ambao hangeshika simu, kiongozi ambaye unamtafuta na nguvu, hatupe hela ambazo ni pasari ili wanafunzi wetu, watoto wetu wapate masomo shuleni. Tusifanye kosa la kuwahurumia, tufanye kosa la kuhakikisha kwamba tumewatuma nyumbani, kwa sababu tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji kuchagua viongozi ambao hawaji kujifanya mbele ya umati ili kupata huruma ama kupata kura za huruma. Hilo ndilo ambalo tunataka kuhakikisha kwamba tumeliondoa katika serikali ya nchi ya Kenya. Tusinunuliwe kwa huruma, tusinunuliwe kwa sukari ya siku moja, ili kwamba tuuze uhuru wetu wa nchi, tuuze maendeleo yetu ya nchi. Tufanye heshima kuhakikisha kwamba mtazamaji, tunachagua viongozi ambao wanajali maslahi yetu, bali si kufanya jambo ili kuhakikisha kwamba wameweza kuchukua huruma ya mwananchi wa kawaida kama njia moja ya kuchaguliwa kwa kura zijazo. Usiende mbali, hii ni Sam TV News. Udadisi tutafanya, uchunguzi tutafanya, na tuzidi kujenga kituo hiki ili kutuelimishana wakati ambapo tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027.